Turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na maandamano dhidi ya IEBC ambayo pia yalifanyika katika kaunti ya Kakamega. Wakiongozwa na aliyekuwa seneta Daktari Boni Khalwale, wafuasi wa NASA waliandamana mjini humo kabla ya kutawanywa na polisi kwa vitoza machozi. Seneta wa sasa Cleophas Malala amedai kuzuiliwa na polisi dhidi ya kutoka nyumbani kwake kushiriki maandamano hayo. Malala amewashtumu maafisa wa polisi kuhusiana na tukio hilo na kusisitiza kuwa ni haki ya Wakenya kuandamana wanapohisi mambo yanaenda kombo. Amesema maandamano hayo yataendelea hadi maafisa wa IEBC watakapoondolewa afisini kabla ya kuruhusu marudio ya uchaguzi wa urais.
Wakaniambia kwamba wame cancel permit yetu na wakiniona kule town they will mistreat me, they will even shoot me. So mimi nimekuwa under house arrest toka asubuhi, nikijaribu hata kutoka kwenda kununulia watoto wangu chakula, they harass me and get me back to the house. Na ningependa kukashifu kitendo hiki, lakini ningependa pia kusema sisi kama jamii ya NASA hatutarudi nyuma, hatutaogopeshwa na hii dhulma ambayo Jubilee wanajaribu kutuletea. Jubilee wanaturegesha katika zile nyayo za Moi, kwamba sisi tuanze kukaa tunafungwa saa yoyote, mtu akiongea juu ya rais anafungwa, na tunakashifu mambo haya na tutakubali.
Hatukuwa na mawe, hatukuwa tunataka kukosoa mtu yeyote, lakini tulikuwa tunafuata constitution yenye tuko na the right to picket. Lakini sasa tunashangaa hii Kenya tunaenda wapi? Tunaenda kwa reverse gear ama tunaenda mbele?
I was manhandled together with Mheshimiwa Elsie Muhanda and even a disabled leader, Godliver Omondi, was mistreated by this police. Where are we heading to as a country? We must stop this, and we are telling Honorable Uhuru Kenyatta that we will not allow you to take this country to the dark days. We will remain firmly. We have a new constitution that gives rights to all Kenyans.